So Buga, ukisema anakuroga inamaanisha kwamba anataka kukuua ama anataka vitu vyako visiende yani.
Yaani
Yo, mambo vipi watu wa nguvu, mimi najulikana kama Kaka J na ni Kaka J TV, miongoni mwa vituo ambavyo kwa kweli vinazidi kuletea taarifa ambazo zinazidi kuchipuka. Na hivi leo ningependa tuweze kuangazia story ya msanii ambaye pia ni mwanabiashara ambaye anajulikana kama KRG The Don, ambaye wakati mwingi anajulikana kama Buga miaka 650. Hivi leo kwenye station fulani ya redio amesikika akisema kwamba miongoni mwa masuala ambayo yaliweza kufanya yeye kuweza kuachana na mshikaji wake wa awali ama bibi yake wa awali ni kwamba alikuwa anataka sana kumroga. Hivi leo kwenye stesheni fulani hivi Buga ameweza kupiga interview fulani amazing ambayo ametaja kwamba hataki tena kumuona mshikaji yule kwa kile ambacho anataja kwamba ni yeye mtoto wa kike ambaye ametaka sana kuweza kufanya shughuli za ushirikina. Kwa hivyo ningependa tuweze kusikiza hii video ili uweze kujua ni kipi haswa ambacho KRG The Don anakizungumzia. Miongoni mwa masuala ambayo anazungumzia ni pamoja na ushirikina, au sio? Twende kazi nalo.
Panga kukumaliza. Yeah.
Ona, maisha alidhani ni rahisi, maisha imekuwa ngumu, ameisha kukaa kwa baa, wanaume wameshatembea naye wamtaki.
Okay.
Sasa anaona arudi kwangu avuruge. Sasa vipi sasa? Si wachane na mtu bwana. Wewe ulisema mimi sijui namna gani namna gani, ukadhani kila mtu ni mtajiri Nairobi.
Yeah.
Umeona kila mtu kumbe ni maskini, ule alikuwaga boss. Sasa unataka kujirudisha huko kati kila mtu anakujua wewe haufai, eh?
Yeah. So Buga, ukisema anakuroga inamaanisha kwamba anataka kukuua ama anataka vitu vyako visiende yani.
Yaani ameharibu vitu vingi. Yaani unajua ule mtu ambaye ni mchawi anaharibu vitu vingi.
Yeah.
Unakuwa kuna vitu zangu nilikuwa nimepanga hivi, haviendi, vinaenda opposite.
Okay. Okay.
Umenielewa?
Okay.
Sasa mimi nikakuwa nimestudy game for some time, naona hapana, hii mambo yuko vizuri.
Okay.
Lakini makosa ni yangu kwa sababu mimi ndo nililegeza kamba nikamwacha anakuwa ana access ya kufika mpaka nyumbani.
Oh.
Sasa yeye akafanya hayo mambo hapo, kaanza kuharibu mambo hapo, lakini hamna tatizo, tumeshaleta mashehe wamekuja hapo.
Okay. Okay.
Wow, nimeleta Wahindi, nimeleta mpaka Wakristo, hakuna kitu, nimeleta kila style. Yaani mimi nikienda vita, ukileta vita za ushetani, mimi nakuletea watu wote wa hiyo kazi, mimi nitawaletea mpaka Wakorino sasa.
Eh. Sasa nikuulize Buga, ulijuaje kwamba ni yeye anakuroga?
Ameniletea kila style, alinitafutia wakora, akaleta polisi, kaleta kila kitu. Aishi, nimekataa, sirudi. Huwezi nilazimisha. Kuna style ya kuapproach mtu. Wewe kama huwezi ukambembeleza mtu kwa mdomo, unataka kutafuta watu wengine wafanye sijui nini, haiwezekani.
Yeah.
Mimi niko na mtu nampenda na nipenda, awache tu akubali matokeo, achane na sisi.
Yeah. Yeah.
Mimi siwezi kuwa maskini kwa sababu yake.
Yeah. Yeah.
Mungu alinibariki mimi na kizazi changu chote, asinishikanishe mimi na hizo vitu zao. Kivyao huko wanajua, wanaamini hayo mambo ya ushirikina, wafanye mambo ya ushirikina.
Shuri.
Wamejaribu vingi, si hii si ya kwanza. Nimeona mambo na huyo mtu
Kukuroga pia ishai kukuroga pia before.
alianza 2015, si sahihi.
Kwa hiyo kumaanisha kwamba pia wewe kumpenda pengine alikuroga ndo ukampenda basi.
Sijui sasa hapo ndio sijui alianza zamani hiyo mambo.
Eh.
Sura utaweka wapi? Yaani wewe kila mtu anakujua wewe kiguna njia, wewe malaya, wewe mrogi, wewe mwizi, yaani kila kitu wewe.
Yeah. Yeah.
Hauchoki.
Pole bana Buga mzee baba, lakini tumefurahi wambea kwamba uko safe angalau na unaomba.
Na mimi naomba sana, mimi naomba sana bana, mimi naomba sana.
Hata hivyo mtazamaji, baada ya Nairobi Gossip kuweza kurusha ama kupeperusha posti ya kwake KRG The Don akisema kwamba ameweza kuhama kutoka nyumba ambayo ametaja kwamba ina ushirikina ndani yake kuelekea kwa nyumba nyingine, wengi kwenye mitandao ya kijamii wameweza kuingia kule kwenye comment section na wakarusha cheche za kwao, wengine wakizidi kumpa mawaidha KRG The Don, wengine wakihisi kwamba ni kiki zake za kawaida. Swali likiwa je, wewe unahisi kwamba ni kipi ambacho kwa kweli kinamfanya KRG The Don kuweza kumzungumzia ex girlfriend wa kwake ama ex wife wa kwake ambaye aliweza kutoweka? Kwenye comment section wengine wanasema kwamba KRG The Don awache ku blame mshikaji wa kwake kwa failures za kwake, wengine wakisema kwamba KRG The Don sasa anatafuta kiki, wengine wakihitaji kwamba ex wa KRG The Don aweze kumroga rais wa Kenya William Samoei Ruto. Yaani miongoni mwa hisia ambazo Wakenya wameweza kuzirusha kwenye mitandao ya kijamii, nazungumzia kwenye ile post ambayo iliweza kurushwa na Nairobi Gossip. Wewe kama Mkenya wa kawaida, ningependa pia uweze kuangusha comment section kwenye video hii ili tuweze kujua unahisi kwamba ni kipi ambacho kinafanyika katikati ya KRG The Don pamoja na ex wa girlfriend wa kwake ama ex wife wa kwake ambayo alikuwa ametaja awali kwamba anamroga ama ameweza kumpeleka kwenye ushirikina. Hadi wakati mwingine, naomba Bwana awe kusign out ili niweze kuzama zaidi na kuletea story kama hizi punde tu zinapochipuka. Zidi kufuatilia mitandao yote ya kijamii at Kaka J TV na utazidi kupata burudani mzuka.